Walipokutanika wakamuuliza wakisema, "Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?" Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba alivyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hallelujah.
Baada ya hiyo naweza kunena neno maybe kwa ufupi, alafu baadaye tukijiandaa kuanzia Thursday, Friday, Saturday till Sunday, si ndio? Amen. Mbona mnaniangalia? Ni sawa? Ni sawa? Very good. Kwa hivyo nataka kushukuru kwa ajili ya mgeni wetu. Amen. Thank you so much. So, mgeni wetu naamini tutaendelea kukaa mpaka twende. Amen. Ni relax. Relax Kenya. Amen. So it's my privilege to welcome a servant of God. So that he may be with us. Man of God, you can just come. Patia Bwana makofi ya furaha. Yes, and we welcome him. Thank you so much. Thank you. This is Eldoret, Kenya, and we love God. So thank you for coming to be with us. You greet us, you have a word. Then as we have said from Thursday, then something else happens, but that will be good time for us to have a fellowship together. That God may bless you so much. Thank you so much. I've talked with him, but we just talked on phone. Not on phone, but on WhatsApp. Thank you. I'll be able to see you now. Thank you.
Bwana asifiwe. Oh, I say Bwana asifiwe. No, I didn't feel you. I didn't feel you. Hey, can you stand up, please?
One, two.
Can you stand up, please? Can you stand up, please, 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 please.
Tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote.
Yes. Yeah. You know what?
Unajua nini?
Do you know what?
Unajua nini?
Do you know what?
Unajua nini?
God has appointment with you.
Mungu anataka tukue pamoja na ninyi.
You didn't understand me. I said God has an appointment with you.
Oh, Mungu anachukia wale watu ambao wako pamoja na yeye.
Can you clap your hand to say, God?
Tumpigie makofi Yesu Kristo.
I said, clap your hands.
Anasema tumpigie Bwana makofi. Yes, tumpigie Bwana makofi, tumpigie Bwana makofi.
I want a voice. Oh, I said, can you clap your hands?
Tumpigie Bwana makofi.
Wait, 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 wait.
Yes.
One, the soccer team, Kenya soccer team,
Oh, yes, mpira wetu wa Kenya, wachezaji wa mpira wa Kenya walipiga goli na mnapiga makofi kabisa.
is scoring. You are shouting. You are shouting.
Wakati mchezaji wetu wa Kenya anapiga goli, una shout kweli kweli, unapigia Bwana makofi, lakini hakuna kitu kinabadilika.
But your life didn't change.
Yes, hakuna, maisha yako haikubadilika.
Your life didn't change. You have the same problems,
Na hapa tuko na hiyo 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 makosa, tuko na hiyo, uko na hiyo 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 magonjwa, lakini wakati Harambee Stars ina score unapiga kelele na unashukuru sana.
same sickness. But when the national team scored it, you are shouting like this. But now, when you are shouting for the Lord, your deliverance is happening now.
Lakini sasa wakati unampigia Bwana makofi na vigelegele unapata uponyaji.
When you're shouting for the Lord, can you shout now?
Lakini unampigia Bwana makofi, haya, pigia Bwana, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi.
Can you shout now? Oh,
Yes, tushangilie Bwana, pigia makofi na vigelegele, tumpigie, tumtukuze Mungu, tumtukuze Mungu, tumtukuze Mungu.
shout, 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 shout. His God is coming now. Please, can you just take if you see some children, it's empty.
Yes, kama unaona viketi ambazo ziko, tukaribie mbele, tukaribie mbele, tukaribie mbele.
Come, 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 come. Yeah. You do it good.
Tusonge karibu, tusonge karibu. Kama unaona kiketi iko mbele yako, songea karibu, songea karibu, songea karibu.
Yeah, move, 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 move.
Anasema tusonge karibu kwa hizi viketi zenye ziko mbele yetu, viketi zenye ziko mbele yetu, viketi zenye ziko mbele yetu.
Yes, move, move, move again, move again, move again, move again. Move again. Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
I'm blessing God for the man of God.
Tumebarikiwa kupitia message ya mtumishi wa Mungu.
He's preparing the way for God for you.
Kweli Mungu ako na sababu kwa sababu yenu.
Now I'm speaking about your deliverance.
Sasa leo tunaenda kuongea kuhusu deliverance.
I declare your deliverance we came.
Deliverance, yes, uponyaji.
Your deliverance became now.
Oh, uponyaji wako umeanza sasa hivi.
When you are shouting and you are clapping your hands.
Ukombozi umeanza sasa hivi.
I said, when you are shouting and you are clapping your hands, but you are waiting for what?
Wakati unapomshukuru Mungu unapata ukombozi. Wakati unapiga makofi unapata ukombozi. Yes.
You are waiting for what? More.
Piga makofi tu, piga makofi, mshukuru Mungu.
More. More.
Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumshukuru Mungu.
More. More.
Endelea, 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 endelea.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I can do more. I can do more.
Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumtukuza Mungu.
It's coming. It's coming. Yes, it's coming.
Yes, inakuja, uponyaji unakuja.
Yes.
Uponyaji unakuja, uponyaji unakuja.
More, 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 more.
Uponyaji unakuja. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumtukuza Mungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Uponyaji unakuja.
Oh, can you shout more, more, more?
Yes, endelea kabisa.
Stop me.
Pigia Bwana makofi na vigelegele.
More again, more again, more again, more again.
Yes, endelea tu kumtukuza Mungu. Uponyaji unakuja, uponyaji unakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
You can take your Bible now.
Unaweza keti.
Yes, you can just be, you're standing, you're reading. No, I didn't say sit down. You can stand.
Nasema chukua Biblia yako tuendelee ku.
We have a few times. We have a few times.
Yes, tutaendelea tu kusimama namna hiyo tukipokea uponyaji.
We have a few times.
Yes, tusome neno la Mungu. Biblia ya Kiswahili.
Acts chapter 1.
Yes.
Acts chapter 1, verses 6 to 7.
Which verse?
Acts chapter 1. Please take your Bible.
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza.
Take your Bible. I will read in English. And you too, you can read it in your Swahili Bible or any Bible you have.
Atasoma kwa Kiingereza.
So when they had come together, he asked him, Lord, are you restoring the kingdom to Israel at this time? He said to them, it's not for you to know the time or the period that Father has set by his own authority, but you will receive the power when the Holy Spirit has come on you, and you will be my witness in Jerusalem and Judea and Samaria and the end of the earth.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba alivyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hallelujah.
Amen.
You can sit down. You can sit down.
Tunaweza keti. Tunaweza keti.
I have a short time,
Niko na muda mfupi,
but I want just you to follow me.
lakini nataka nyinyi muweze kunifuata.
Can you just take your phone out and follow me?
Unaweza weka simu kando ili uweze kunifuata.
The man of God is preparing the way for you.
Mtumishi wa Mungu amewaandalia njia.
It's pushed you to come back to Jesus.
Amewahimiza mumrudie Yesu.
That's all the best things to do, to come back to Jesus.
Na hiyo ndio kitu kizuri sana cha kufanya, kumrudia Yesu.
I have a few minutes.
Mimi niko na dakika chache.
Please, be with me.
Tafadhali, tafadhali kuwa na pamoja na mimi.
Be with me, please. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Do you know what?
Unajua nini?
The disciple of Jesus Christ
Watumishi wa mitume wa Yesu
was very proud when they was with Jesus Christ.
walitamani na walikuwa wale ambao walikuwa pamoja na Yesu.
That was very proud.
Walikuwa na yani wanajivunia sana kuwa pamoja na Yesu.
When Jesus Christ is performing miracles, healing,
Wakati Yesu alipokuwa anaomba miujiza zinafanyika,
that was very proud.
wao walikuwa wanasikia vizuri na walikuwa yani wanajivunia sana.
Yes. Some people, if they want to get a prayer from Jesus Christ,
Watu walipokuwa wanataka kukaribia Yesu Kristo,
they are coming to ask the disciple,
walikuwa wanakuja kuuliza mitume wa Yesu,
please let us see the master.
jamani, turuhusu tumuone Yesu.
When the children is coming
Wakati watoto wanapokuja wanataka kumuona Yesu,
to see Jesus, it was the disciple that's stopping them.
mitume wa Yesu walikuwa wanawazuia kwa sababu ya ile kiburi waliokuwa nayo.
They said, the master is tired.
Wanasema mtumishi ama Yesu,
When Bartimaeus is crying,
wakati Bartimayo alipokuwa analia,
it was the disciple say, shut up.
Ni mitume ambao walimwambia nyamaza.
Oh, it's a disciple.
Wao watu mitume walikuwa wanamwambia nyamaza, nyamaza wewe.
Shut up. But when Jesus Christ was died,
Lakini wakati Yesu alipokuwa ametoka,
the disciple was last.
oh, wao mitume ndio walikuwa wa mwisho kabisa.
Because during 2 years,
Walikuwa pamoja na Yesu kwa miaka 2.
they surrendered their life just to be near to Jesus.
Yaani waliacha kazi zao na shughuli zao ili waweze kuwa pamoja na Yesu.
That was very pride
La sasa kiburi ikawa imewajaa kabisa, kwa sababu walikuwa karibu na Yesu.
to be a secret of Jesus. Some people wonder what's getting him.
Watu walikuwa wanashangaa tutafanyaje?
The disciple then making the secret.
Na watumishi mitume walikuwa wamekinga kabisa, yani usikaribie Yesu, usikaribie Yesu.
And sometimes when they're walking on the street,
Na wakati mwingine wakati walikuwa wanatembea katika street ama mitaa,
it was very proudly to say, this is the disciple of Jesus Christ.
ilikuwa rahisi sana kujua huyu ni mtumishi wa Mungu kwa sababu wako na kiburi, wanatembea namna hii.
They are walking like this, yeah. I'm disciple.
Mimi ni disciple, yani mimi ni mtumishi, mitume wa Yesu.
Do you know some people,
Unajua watu wengine
just because they want to get some favor,
kwa sababu wanataka kupata ile neema, wanaweza kuja Simon, chukua ugali.
they can come out. Simon, take ugali. Peter, John, I have some bread for you.
Peter, John, niko na kimkate kwa sababu yako.
They're receiving many gifts
Wanapokea baraka ama vitu vingi zaidi, zawadi nyingi, kwa sababu walikuwa karibu na Yesu.
because there was around Jesus Christ. But when Jesus Christ was arrested by the Romans,
Lakini wakati wale watu wa kawaida walipompokea Yesu,
one lady says, I
msichana mmoja akasema, najua sura yako, najua sura yako, ulikuwa pamoja na Yesu.
knew your face. I knew your face. You was with Jesus. You was with Jesus.
Huyu alikuwa pamoja na Yesu.
But Simon says, hey, forgive me.
Lakini Simon Peter akasema, mimi hapana, nisamehe, mimi sijui chenye unasema, mimi sijui chenye unasema, kwa sababu yeye alikuwa wa mwisho.
I don't know what you are saying. I don't know what you are saying. Because there was lust. There was lust.
Hiyo ilikuwa wakati wa mwisho.
Maybe it's like you and me.
Labda mimi na wewe,
Oh, I say maybe it's like you and me. Maybe it's like you and me.
labda wewe na mimi unamtukuza Mungu, unamtukuza Mungu, unamtukuza Yesu,
You are praising God. You are praising God. You are praising God. But how? But you don't have some money to pay
lakini hauna pesa ya kulipa, hauna pesa ya kulipa school fees, hauna pesa ya kulipa nyumba yako, hauna pesa ya kulipia masomo yako, uko hauna kazi, uko hauna kitu yoyote, uko wewe tu mtu wa kuishi nje, hauna makao.
for your school, for your house, for your studies. You are jobless. You are homeless. They're asking you. They're asking you, where is your God?
Wanakuuliza wewe, Mungu wako yuko wapi?
Where is your God?
Mungu wako yuko wapi?
Where is your God?
Mungu wako yuko wapi?
Maybe you are missing how to respond
Labda unakosa jinsi ya kujibu kwa sababu umepotea.
because you are lost. Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu moja.
I'm bringing for you the good news.
Nimekuletea neno jipya.
I'm bringing for you the good news.
Nimekuletea neno jipya.
I'm bringing for you the good news.
Neno jipya.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Yesu ndiye yule jana, leo na kwa siku zote kabisa za maisha yako, siku zote.
And forever. Hallelujah.
Amina.
But the disciples, before, they're working many places in Israel.
Lakini watumishi wa Mungu, mitume wakati ule walikuwa wanatembea mahali pengi sana,
But when Jesus Christ died,
lakini wakati Yesu alipokufa
they remained just in the same room.
walienda kukutanika mahali pa nyumba moja mahali.
They're scared.
Walikuwa wameogopa,
They stay in the same rooms,
walikuwa wanakaa katika mahali pamoja wakiomba,
praying and asking themselves the question.
wakijiuliza maswali.
Do you know what?
Unajua nini?
Sometimes in your life, you can ask the question
Wakati mwingine kwa maisha yako unaweza uliza maswali
and yourself, you're giving the answer.
na hata haya maswali hauna majibu.
Yourself, you are working.
Wewe mwenyewe unafanya kazi, unajiuliza, nitafanya unatembea tu hata wakati kwa mitaa unajiuliza maswali mengi, nitafanya namna gani?
You are working on the streets because you don't have any solution.
Kwa sababu hauna suluhisho ya hiyo mambo ambayo unapitia.
But when they're praying, sometimes some people among them,
Lakini wakati unapoomba, wakati mwingine watu kwa milima
they saw Jesus Christ rising up from the dead,
wale wanamuona Yesu, wanaona Yesu akiponya na kufufua watu,
but nobody's trust to them.
lakini sio kama leo.
Some of them coming, I saw Jesus.
Wengine wanasema nilimuona Yesu.
But some of them, no, Jesus died.
Na wengine wanasema uongo hiyo, uongo hiyo.
He died.
Ni uongo hiyo.
No, it's not true.
Yes, lakini ni ukweli.
Because I was in same place.
Kwa sababu nilikuwa mahali fulani, ndio nashikwa na mshangao
And there was worries,
na nikawa na wasiwasi, nimechoka.
tired. They saw their mission failed.
Wakati hiyo plan ama mikakati zako zina fail,
But when they saw Jesus Christ in the same room, they were happy.
lakini walipomuona Yesu wakati kwa ile nyumba, walifurahi na kusherehekea sana.
Wow! Jesus Christ is coming back.
Yesu Kristo anarudi tena, anarudi tena.
He's coming back. Oh, clap your hands, clap your hands, please.
Pigia Bwana makofi.
Jesus Christ is coming back.
Yesu Kristo anarudi tena, anarudi tena.
It's coming back. Oh, we are saved. We are saved now.
Mumkubali yeye, mumwakubali sasa hivi.
Our destination
Hii nilikuwa kwa situation ama kwa hali.
is in joy now. It's in the joy.
Ni furaha sasa.
Hallelujah.
Amina.
And some people among them,
Na watu wakati kwa mlima,
they said about themselves.
wakati watu katikati yao wakasema, wakati ule
They said, the last time we was pride,
tulikuwa na Yesu na tulikuwa na kiburi nyingi,
but he was died.
lakini Yesu alikufa.
We was lost.
Tulikuwa tumepotea,
But God, right now he's coming back.
lakini sasa anarudi tena.
Let us know our situations.
Wacha tusikae katika hiyo hali zetu,
Let us know our situation.
wacha tukuwe tunajua hali, kwa sababu hatujui
Because we don't know how many times he will stay with us.
ni wakati gani ambaye tutakuwa tunajiandaa ama wakati atakuwa anarudi.
Oh. We don't know how many times it is coming.
Tumsherehekee Yesu, hatujui wakati ama muda gani anarudi Yesu.
Jesus, let me tell you. They say, Jesus said,
Wacha nikwambie kitu. Yesu alisema,
hey, hey, let us know, when will you restore our nations?
wacha tujue wakati utarejesha taifa letu.
Maybe you are coming here.
Labda umekuja hapa
You didn't come for God,
au kukuja kwa sababu ya Yesu, lakini umekuja kwa sababu ya hali yako.
but you come for your situations. You come because you have a problem.
Wewe umekuja kwa sababu uko na hali fulani, uko na shida fulani,
You have a problem. Like you are sick now.
kama jinsi vile umekaa hivi, uko na shida fulani.
You have a problem. You didn't come for worshiping.
Au kukuja kwa sababu ya kumwabudu Yesu, au kukuja kwa sababu ya kumshukuru Yesu.
You didn't come for praising. You are coming just for crying.
Umekuja kwa sababu unalia, unaomboleza, uko na hali fulani.
You're coming for crying.
Haukuji kwa sababu unataka kumpokea Yesu.
Lord, Lord, I'm tired.
Unakuja unalia Yesu, unakuja unalia Yesu, nimechoka, nimechoka, hakuna kitu kinabadilika, hakuna kitu kinabadilika.
I'm tired. Nothing's changed. Nothing's happened. But why?
Lakini kwa nini?
But why?
Kwa nini? Ni nini utanisaidia?
When will you come? I'm tired.
Nimechoka.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
They give a question to Jesus. Let's get water.
Yes. Maji.
Hallelujah. Go, go, go.
Haleluya.
Lift up your hand, please. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Inua mikono zako, inua mikono zako.
No, I know you're tired.
Najua umechoka.
I know you're hungry.
Najua uko na njaa.
Maybe you need ugali.
Labda unataka ugali.
No, you need ugali.
Labda unataka ugali.
No, who needs ugali? Who needs ugali?
Labda unataka, nani anataka ugali? Nani anataka ugali?
Yeah. But let me tell you, yesterday you had ugali, but your problem remained.
Lakini wacha nikwambie kitu. Jana ulikula ugali, lakini shida yako ilibaki tu vile vile.
Today, you will eat ugali too.
Leo utaenda kukula ugali,
Your problem will remain.
shida yako itabaki vile vile.
Tomorrow again.
Kesho tena.
But if you're looking for Jesus, Jesus can change your story.
Lakini kama unamtafuta Yesu, Yesu anaweza badilisha hali yako.
Jesus can change your life.
Yesu anaweza badilisha maisha yako.
I can change your situation now.
Yesu anaweza badilisha hata hali yako.
That's why I want to tell you something.
Na ndio maana nimekuja kuacha nikwambie kitu.
Looking first.
Tafuta Yesu, tafuta uso wake.
Looking first.
Tafuta uso yake.
His kingdom.
Yes, tafuta utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
Are you with me?
Bado uko pamoja na mimi?
Israel, the kingdom of Israel
Taifa la Israeli
was under the Roman oppression.
ulikuwa chini ya uongozi wa Warumi.
You too, you have oppression.
Hata wewe uko na hali, hauna kazi,
You are jobless. Yeah, you are under the oppression.
uko chini ya hali fulani.
You are looking marriage.
Unaangalia ndoa yako.
When people, they are singing, Wakuabudiwa, wakuheshimiwa.
Watu wanaimba wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, lakini wewe unaangalia ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako.
But you, marriage, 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 marriage. Hallelujah.
Haleluya.
When we are praying to build a new temple,
Wakati watu wanaomba wajenge kanisa, tuombee hiyo jengo jipya, lakini wewe unaomba, oh, sina kazi Mungu, baba, kazi, kazi, baba, baba, shendele, kazi, sina kazi Mungu, sina kazi Mungu.
pray for the new temple. But you are praying, Lord, I'm jobless, Lord. I'm jobless, Lord. I'm jobless, Lord. We are leading the prayer in right side,
Tunaomba tukielekea njia fulani, lakini wewe unaelekea huku kushoto,
but you are going the left side because you have a problem.
uko na shida, uko na shida.
Because you have a problem. But let me tell you something.
Lakini wacha nikwambie kitu, watumishi mitume walimuona Yesu wakasema, Yesu, utuambie ni lini wakati utarejesha taifa letu.
The disciples, they saw Jesus Christ. Said, Lord, tell us, when will you restore our kingdoms? Maybe you are asking,
Labda wewe unauliza,
when God can give you a new house,
ni lini Yesu atakupa nyumba?
when God can give you a new car,
Ni lini Yesu atakupa gari?
when God can give you the marriage, when God can give you the trouble.
Ni lini Yesu atakupa ndoa? Ni lini Yesu atakushughulikia hali yako?
You are dreaming the troubles.
Unaotea yani mafanikio.
You are in Eldoret, but you are speaking like American.
Wewe uko Eldoret, lakini wewe unaongea kama Mwamerika.
What's up, man?
What's up, yo?
Hey, man.
Yo, yo.
But you are here.
Lakini uko hapa.
It didn't happen.
Wewe bado uko tu hapa ndani ya kanisa.
But listen,
Lakini sikiza,
the response of Jesus Christ is not about you to know.
jibu la Yesu sio wewe ujue.
Here, nobody will say amen.
Hakuna mwenye atasema amen.
People loves, Baba.
Watu
People loves. When we say, God will bless you,
wanapoteza. Oh, watu wanapenda wakiambiwa Yesu atakupa.
they amen. They come here to give offering.
Sema amen. Wanakuja wanatoa sadaka.
Yeah, you will walk over your enemies.
Yes. Yes, lakini wakati unaambiwa mambo ya Mungu atakupa gari hapa kiwango fulani.
They amen.
Wakati unaambiwa mafanikio unasema amina na unakuja kutoa sadaka.
Yes. I see the new house coming here.
Naona nyumba kipya, unafurahi sana.
They will see, amen.
Wanasema amen.
Hallelujah. It's coming dancing.
Hallelujah. Wanakuja wakidance kwa sababu ya nyumba na gari.
But let me tell you, Jesus Christ will never tell you when we visit you.
Lakini wacha nikwambie kitu. Yesu Kristo, Yesu hatakwambia wakati atakutembelea.
Oh, nobody wants to say amen.
Hakuna mwenye anasema amina.
He will never tell you.
Hatawahi kukuambia.
But he wants you to remain in his presence, to remain, to worship, to praise him, to praise him, to fasting.
Lakini anakutaka ubaki katika uwepo wake. Anataka ubaki katika kumwabudu na kumtukuza, kumtukuza yeye, kufunga na kuomba.
If you do it, what does happen?
Ungelijua
What will happen?
maombi ni nini.
The Bible says, you will receive the power when the Holy Spirit will come upon you.
Biblia inasema wewe utapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakutembelea juu yako.
You will receive the power, and then
Utapokea nguvu tena na maisha yako itabadilika.
your life will change. But how?
Lakini vipi?
Ask your neighbor how.
Uliza rafiki yako mwenzako, aje, aje, aje.
How? No, ask him how. Check him, check him, check him.
Muongeleshe, aje, muulize aje, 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 aje.
Check him. How? How? Hallelujah. The Bible says, when the power of God, Holy Spirit come upon you, you will be a witness.
Haleluya. Biblia inasema wakati nguvu za Mungu wakati inakuja juu yako, utakuwa umejazwa na utakuwa mtu mpya.
You will be a witness. Oh, listen to me.
Sikiza.
In Jerusalem,
Kwa Yerusalemu,
oh, in Judea,
wakati wa Judea, Samaria
in Samaria, and the end of the earth.
na mwisho wa dunia, kona zote.
But what is the faith?
Lakini prayer ni nini?
You know what?
Maombi ni nini? Unajua nini?
Sometimes we need the witnesses.
Wakati mwingine
We need the witnesses.
tunahitaji kuwa wale witnesses.
When you are going in front of the church,
Wakati unaenda mbele ya kanisa,
the church will need the witnesses.
tunahitaji wafanyakazi ama watu ambao wanatumika.
Are you with me?
Uko pamoja na mimi? Utakuja kunisaidia basi.
Hallelujah.
Hata kama nakosea, tuendelee ndani ya nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Amina, amina.
And sometimes, if you are coming in front of the church,
Na wakati mwingine wakati unakuja mbele ya kanisa,
you can say, church, like it's a church, yes,
unaweza sema Church, yes, kanisa, yes.
yes, I say the truth.
Nasema ukweli.
Are you sure the church will trust you?
Unaamini kwamba kanisa itakuamini?
Are you sure?
Uko na hakika kwamba kanisa
Are you sure it will trust you?
watakuamini?
Are you sure?
Una uhakika?
No, you're coming just a church. I'm saying the truth.
Yes, kanisa nasema ukweli.
It will not trust you.
Hawatakuamini kwa sababu wanahitaji ile uhakika.
Because they need the proof. They need the proof.
Wanahitaji ile uhakika.
Hallelujah.
Amina.
That means when the Holy Spirit comes upon you,
Inamaanisha wakati Roho Mtakatifu itakuja juu yako,
you will not say God is alive,
hautasema kwamba Mungu,
but you are carrying the proof.
lakini uko na uhakika.
Or you are showing the proof.
Uko na uhakika.
I didn't understand me.
Haujanielewa.
You will prove the people
Au utaambia watu Yesu ako hapa.
God is real. God is in me.
Yesu ako pamoja na mimi.
Do you know what?
Unajua nini?
The faith, Imani, the faith is invisible,
Imani. Imani. Yani haionekani, lakini kazi yake inaonekana.
but its work is visible. Some people will never trust to God
Watu hawamwamini Mungu
if you didn't get your marriage.
kwa sababu hawajaona ama matendo.
No, didn't you understand?
Hawajaelewa.
I say, like you are single, you are praying God, that knows they will never trust to God.
Nasema hivi, wewe ni mwimbaji, unamwomba Mungu. Oh, wewe ni single ama hawatamwamini Mungu.
They are waiting for you to get marriage.
Wanangoja wewe uoe.
And then they will say, really, if I'm going up, follow me.
Na ndio watasema kweli,
If I'm going up, you follow me.
yes, nifuate. Simama, nifuate.
Okay? With the sound.
Yaani unaongeza volume ya wimbo ukifuata.
They're waiting for you.
Wanangoja wewe.
Firstly, to get a marriage and to testify.
Yes. Wanangoja wewe uoe ndio waweze kushuhudia huyu kwa hakika Mungu wako ako hai kabisa, ako hai kabisa.
Really, your God is alive. Hey! Hallelujah. They're waiting for you to have a new house.
Amina. Wanangoja wewe uko na nyumba mpya ndio sasa waseme kwa hakika Mungu yuko pamoja na wewe, kwa hakika Mungu yuko na wewe.
They will testify. God is with you. They're waiting for you to get a new car. They will testify.
Wanataka uko na gari ndio waseme,
Because they don't have a faith.
kwa sababu hawana imani,
They're waiting to see.
wanangoja kuona.
Like Thomas, to see and to trust.
Kama Thomas, waone ndio waamini, waone ndio waamini.
To see and to trust. They're waiting for you.
Wanangoja wewe.
If you're getting your blessings, then God will push people around you to testify, really, in this church, God is there.
Ukipokea baraka ndio upokee baraka. Ndio sasa, ndio maana Mungu sasa atasukuma waweze kushuhudia kweli kwa hii kanisa Mungu yuko pale.
Really, in your life, God is there.
Kwa hii kanisa kwa maisha yako, kupitia maisha yako, kweli, kwa hali yako Mungu yuko pale.
Really, in your consecration, God is there. That's what God must bless you.
Na ndio maana Yesu lazima akubariki.
That's what God must bless you.
Ndio maana Yesu lazima akubariki.
That's what God must bless you.
Ndio maana Yesu lazima akubariki, ili waweze kushuhudia, ili waweze kushuhudia.
It's for to testify. It's for to testify. Who's clapping his hand for God?
Yesu yuko.
Who's casting his hand for God? Who's clapping his hands?
Yes, wakati wa mikono yake. Pigeni makofi zenyu. Tupige makofi.
Hallelujah.
Amen.
That's mean about Jerusalem.
Hiyo ndio inamaanisha Yerusalemu,
Your neighbors.
Majirani wako wanataka kuona imani yako ama matendo yako, baraka zako.
want to see your blessing. Your family members want to see.
Watu familia yako, familia yako wanataka kuona baraka zako.
You can speak in tongues.
Ndio wewe waweze kushuhudia kweli hiki.
It's not their problem. For them, they want to see you giving birth.
Kwa wao wanataka kuona, kwa wao wanataka kuona mtoto.
For them, they want to see the child. Pray, fasting.
Omba, omba, funga.
They didn't catch.
Yes.
For them, want to see a miracle.
Kwa wao wataona miujiza. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Now, Judea.
Sasa
What means Judea?
Judea,
Judea is composed by most of cities.
yaani Judea imezingirwa na towns mingi ama cities mingi.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
When you are coming here, Eldoret knows you are coming here.
Wakati tulikuwa tunakuja hapa Eldoret, Eldoret ilijua kwamba tunakuja, na Eldoret wanataka kuona Mungu wako.
And Eldoret want to see your God. Where is your God?
Mungu wako yuko wapi?
Eldoret, they want to see your blessing, to testify God is really with you.
Eldoret wanataka kuona baraka zako, waweze kushuhudia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
They want to see your God.
Wanataka kuona Mungu wako.
Eldoret want to see your God.
Eldoret wanataka kuona Mungu wako.
When you receive the Holy Spirit, the Holy Spirit can take you from Jerusalem to Judea.
Wakati utapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu itakutoa Yerusalemu wakupeleka Judea.
Your cities
Wakati city kwa city yako, city yako hii wanataka kuona Mungu wako.
need to see your God. Your cities, they want to see your God.
City yako hii wanataka kuona Mungu wako.
I say your city is want to see your God.
Nimesema city yako inataka kuona Mungu wako.
Repeat, your city want to see your God.
Haujaelewa, narudia. Hii city yetu Eldoret inataka kuona Mungu wako.
Eldoret, Eldoret want to see your God.
Eldoret wanataka kuona Mungu wako. Amina. Watamuona Mungu wako.
Are you with me?
Unanielewa?
I say, are you with me?
Mko pamoja na mimi?
But why you're scared to say amen?
Lakini mbona mnaogopa kusema amina?
Why do you scared to say amen?
Mbona mnaogopa kusema amina?
Hallelujah!
Haleluya!
Now, I'm going to Samaria.
Sasa nataka naenda Samaria.
What means Samaria?
Samaria inamaanisha nini?
Samaria in this time
Samaria kwa wakati huu
was against Jerusalem.
ilikuwa gate ama mlango wa kuingia Yerusalemu.
What? No, was against. That was enemies.
Kulikuwa na mlango ambayo
No, that was enemies between yes, Israel and Samaria.
kulikuwa na hakukuwa na mlango kati ya Israeli na Judea.
No, I say that was enemies. Samaria was against the Jerusalem. And Jerusalem against.
Oh, ilikuwa gate ya Jerusalemu. Ilikuwa gate.
Oh.
You know you are speaking like a Nigerian, so it's some of the words are missing, but it's okay.
Greet your neighbor, greet your neighbor, greet your neighbor. Greet him, greet him.
Salimia, salimia, salimia jirani yako.
Tell him Samaria is there.
Mwambie Samaria iko pale.
No, tell him Samaria is there.
Oh, Samaria imekufa.
No, Samaria is there. It's there.
Iko pale, Samaria iko pale.
But what means Samaria?
Samaria inamaanisha nini?
Samaria means everybody is against you.
Oh, Samaria inamaanisha kwamba kila mtu yuko kinyume na wewe.
Everybody is fighting against you.
Kila mtu anakupiga vita.
Witchcraft,
Yes, uchawi,
the doctor witchcraft, Freemason,
wachawi, yani Freemason, kila mtu kupiga vita.
everybody's coming to fight you. You know what?
Unajua nini?
If you have Holy Spirit in you,
Kama uko na Roho Mtakatifu ndani yako, Mungu atabadilisha kila neno ambacho kinaongelewa kinyume na wewe kwa sababu ya faida yako.
God will transform every word against you for your benefit.
Haleluya, haleluya.
Goliath
Goliathi anasema
says, you are coming to fight me
unakuja kunipiga vita kama wewe yani ni mtu mdogo ama umbwa, lakini Biblia inasema hivi,
like I'm a dog. But what the Bible says, the United Nations,
United Nations ama ile Umoja wa Mataifa,
no, the United Nations without Israel, the nation around Israel,
Ile mataifa ambayo imezingira Israeli, ambazo hizo zinaitwa umbwa, umbwa.
In Bible they're calling the dogs. It's the truth. It's the truth.
Ni ukweli.
Goliath is even prophesied about himself.
Goliathi, hata Goliathi anajipea unabii yeye peke yake, anajipea ufunuo yeye peke yake,
Yes. He recognizes a dog.
anajigundua kwamba yeye ni umbwa, na ndio maana David ambaye alikuwa mdogo anakuja kumpiga vita.
That's all David is coming to fight him. Let me tell you, every word against you, God is transformed that.
Na wacha nikwambie hivi, ile neno ambacho kinanenwa kinyume na wewe, Mungu anaenda kuimaliza. Amina, amina.
Every word against you, God is transformed that for you.
Ile neno ambayo imenenwa kinyume na wewe, Mungu anaenda kuzimaliza, ambazo kuzitengeneza kinyume na wewe, maana wewe uko na upako, uko na upako juu ya jina yako.
Because you have anointing, anointing over your enemies. No weapon formed against you shall be prosper.
Hakuna silaha ambazo zitawekwa kinyume na wewe ambazo zitafaulu katika jina.
Oh, shall be prosper.
Haleluya!
Because you have anointing in you.
Kwa sababu wewe uko na upako.
I is in you now.
Wacha nikwambie, jina yako, jina lako ni
Your name is, your name is, your name is. No, your name is, your name is.
enemies, adui zako
Yes, we testify.
watashuhudia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you. God is with you. You get poison. You get poison.
Uko na
The poison.
unapewa sumu
3 times.
mara tatu au kukufa.
You didn't die. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe.
Why?
Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe.
Every night we come to do ritual.
Yes. Kila wakati wanakuja kukuroga, wanakuroga, wanakuroga, wanakuroga,
Ritual to make it a trap.
kukushika wewe, wanakuwekea mitego, lakini kila wakati unapita tu, unapita tu, unapita tu, unapita tu.
On sweet. You are passing. You are passing. You are passing. But nothing is happening.
Yes, pigia Bwana makofi, kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe.
Because God is with you. They are going to the witchcraft office.
Yes. Walikupeleka kwa ofisi ya watu wachawi,
They mention your names.
wakataja jina lako, wakataja jina lako.
They mention your names. Please give your name. What's your name, please?
Jina lako nani?
Huh? That?
Zakaria.
They're going to the ritual.
Wanaenda kukuroga.
Hey, cha, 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 hey, cha, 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 hey, cha, cha.
Hey.
Yeah, we are sending fire to Mr.
Tunatuma moto kwa itembelee Zakaria.
Zacharias. Fire!
Fire, moto leo hatalala vizuri, hatalala vizuri, lakini asubuhi unaamuka salama, safi kabisa, unatembea vizuri, unaenda kazi.
Fire! Today, he will not sleep well. He will not sleep well. But morning, you are working well. Well, you are working well. You are going to the work. Oh, and your enemy is coming.
Na adui wako anakuja, Mr.
Mr. Zacharias,
Zakaria,
are you salama?
uko sawa wala?
Are you good?
Uko sawa kweli?
Really? They touch it.
Wanakugusa.
No, maybe the fire was small.
Hey. Labda moto ulikuwa mdogo, wanajiambia hivyo.
Today, we cross again.
Sasa wanasema leo tutaongeza tena, tutaongeza tena.
We cross again. They're sending again. They're sending fire.
Wanatuma, wanatuma, wanatuma fire, fire, fire.
Fire. Fire. Fire. Ah, today.
Hey, leo leo wacha tutume moto, lakini kesho
No, today. Let us fire. But tomorrow, we listen that.
tutamwona kama amekufa, tutamtembelea.
Ah. But tomorrow, the person's coming again.
Lakini kesho wanamuona tena Zakaria.
Ah. No.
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 The witchcraft, we call you witchcraft.
Wachawi wataita witchcraft.
You are witchcraft, you. You are witchcraft.
Wanakuita wewe ni mchawi, wanaitana wenyewe, wewe ni mchawi wewe, wewe ni mchawi wewe.
Because
Wewe ni mchawi.
yemu mwana mchawi, utaita mchawi.
Hey, wanaita mwenzao mchawi, wewe ni mchawi wewe. Yaani wanajigeuzia wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu nguvu za Mungu ndani yako
Because the power of God in you make you more higher, more higher, more higher, more higher.
ziko na nguvu kuliko wachawi, iko na nguvu kuliko wachawi. Iko juu, iko juu, nguvu za Mungu iko juu, iko juu.
Ah, you know what?
Unajua nini?
Do you know what?
Unajua nini?
What is the greatest building in your country?
KVDA ama ni gani siku hizi? Bado ni KVDA. Daima Towers. Oh, Daima Towers is the greatest, is the tallest so far now.
Daima Towers. Daima Towers.
Daima Towers, yes.
Are you sure?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Daima Towers is higher, bigger.
Yes. Yes, it's higher. It's the tallest. It's the tallest.
Let me tell you, if you are walking with your feet,
Wacha nikwambie. Kama unatembea na miguu, okay.
you are walking with your feet,
Kama unatembea na miguu yako, ukienda Daima Towers iko juu.
Daima Tower is
Iko juu.
respond is
Iko juu.
But when you get the flat,
Lakini wakati unafika pale juu, wakati unafika pale juu,
when you get the flat, you are in under the flat.
wakati uko pale juu, oh, wakati uko kwa ndege, wakati uko kwa ndege, niambie,
The airplane, you are in the airplane. You are airplane. Tell me, what is the Daima Tower?
Daima Towers.
Daima Tower. If you are in airplane, Daima Tower is high.
Wakati uko kwa ndege, Daima Towers iko juu, iko juu, iko juu.
It's higher. Why?
Kwa nini?
It's same like your knees.
Ni kwa sababu hii inamaanisha kwamba wakati unapigana vita, wakati unapigana vita, uko juu, uko chini.
If you are fighting in the human strategy, you will be low. You will low. But when you get in the Holy Spirit, He gives you the strength to fly like an eagle.
Wakati unapokea Roho Mtakatifu, uko juu. Kama uko kwa ndege unapepea, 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 unapepea.
Your situation is small.
Sasa ile wachawi wako wako chini, lakini Mungu anakuweka juu kwa sababu uko juu, uko juu sasa.
Small now. Because you're higher. Because you are higher. You are higher now. You are flying like an eagle.
Unatembea, unapepea. Na hao wachawi unamaanisha
Your enemies is very high. It's very down.
wachawi hao wako chini, wako chini.
It's very down. Can you clap your hands for God?
Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi.
Can you clap your hands for God? The last point,
Point ya mwisho,
it's the end of the earth.
mwisho wa dunia, yaani kona za mwisho za dunia.
Let me tell you something. If you have anointing,
Kama kuna mwito ama upako, nani hapa anapenda upako?
we love anointing. We love anointing.
Nani anapenda upako?
Oh, show me we love anointing.
Nani anapenda upako? Wangapi wanapenda upako?
If you have anointing,
Kama kuna upako,
the Spirit of God in you,
Mungu ambaye yuko ndani yako, wacha nikwambie kitu moja.
let me tell you something. Who has a remover? A remover of TV?
Oh, remote. Nani yako na remote?
We know the remote.
Nani yako na remote?
You know it.
Unaijua?
The remote, you can be in distance. You are using the remote.
Unatumia remote.
That's all.
Yeah.
It's happened. You can change.
Unaweza badilisha?
It's happened.
Yes.
Because you have a remote.
Kama hauna remote hauwezi badilisha, lakini kama uko na remote unaweza badilisha. Channels.
Let me tell you, if you have anointing, God will give you a spiritual remote.
Yes. Wacha nikwambie kitu. Kama uko na upako, Mungu atakupea ile spiritual remote. Amen.
God will give you a spiritual remote.
Mungu atakupea ile spiritual remote.
You can be here in Eldoret, but you are praying to send the hand of God.
Unaweza kuwa hapa Eldoret, lakini unaomba ili Mungu akufanyie miujiza.
You are sending the hand of God in Nairobi.
Unatuma mkono wa Bwana. Unatuma mkono wa Bwana Nairobi.
The hand of God will go.
Yes, mwisho wa Kenya.
You are here.
Wewe uko hapa.
You are praying for one situation
Unaomba. Yes, kwa hali fulani.
in Congo.
Kwa pale Kongo.
The hand of God will leave Eldoret
Na mkono wa Mungu, mkono wa Mungu itatoka Eldoret kupitia kwa maombi yako ifikishe pale Kongo.
by your prayer just in Congo. You can pray in a room.
Unaweza kuwa unaomba kwa room yako, unatuma mkono wa Bwana
You are sending the hand of God in United States.
iende United States ama America.
There we go.
Amina.
There we go.
Iende David.
There we go. Because in you,
Yes, maombi yako itaenda kwa sababu
you have the Holy Spirit of God,
ndani yako uko na Roho Mtakatifu na hakuna kitu haiwezekani.
and nothing will stop you. Hallelujah.
Amina.
Now, we want to pray.
Sasa tunataka tuombe.
Are you ready?
Mko tayari tuombe?
Are you ready?
Uko tayari tuombe?
Are you ready?
Uko tayari tuombe?
Without the Holy Spirit of God,
Bila Roho Mtakatifu
your life will remain the same.
maisha yako vile vile.
Today,
Amina. Leo
I'm here in Eldoret.
niko hapa Eldoret
It's just because the anointings bring me here.
ni kwa sababu Roho Mtakatifu ama anointing imemleta hapa.
His anointings bring me here.
Upako imemleta hapa.
I have two hands, 2 feet like you, one head.
Yako na mikono miwili, miguu miwili kama wewe, kichwa moja kama wewe.
I know just the anointing
Niko
I know just the anointing
Ninajua upako
can bring me the place to places,
inaweza nipeleka mahali hadi mahali,
the city to cities.
Iwe taifa ama nchi, city, miji hadi miji.
But you too, if you are using anointing,
Na wewe pia ukitumia hii upako, Mungu atakutumia pale Yerusalemu, ikupeleke Judea, ikupeleke Samaria na hata mwisho wa mataifa, kona zote.
God will use you for Jerusalem, for Judea, for Samaria, and the end of the world. Oh, let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu moja, Australia wanakungoja wewe.
Australia, they're waiting for you.
Hamuna imani, pigia Bwana makofi jamani. Kama una imani pokea, pokea.
Amen. God bless you, Baba.
Wacha Mungu akubariki ndugu.
I say Australia,
Nimesema Australia inakungoja wewe.
they're waiting for you.
Amina.
Oh, Mungu akubariki Baba.
Bado ni huyu tu anapokea.
I repeat again.
Ninarudia tena, Australia inakungoja wewe, inakungoja wewe.
Australia, they are waiting for you. They are waiting for you. Because the anointing you have is not just for Eldoret.
Hiyo anointing, upako ambao uko nayo si ya Eldoret peke yake.
They can start in Eldoret.
Wewe ukikaa wakati umekaa Eldoret, inakungoja kila mahali.
They will go everywhere. Europe, Europe, no, Europe, Europe.
Unajua Europe, Europa, Asia, America, kila mahali anointing, upako inaweza kupeleka, inaweza kupeleka, inaweza.
Yeah, Asia, America, everywhere. The anointing can bring you, can bring you, can bring you. Anointing can bring you.
Upako inaweza kukupeleka.
Let me tell you, you can travel.
Wacha nikwambie,
You can travel
unaweza safiri, hautasafiri bila pesa.
without to have money.
Unaweza safiri bila hata pesa. Hauwezi, wewe unajiambianga huwezi safiri bila pesa.
Or you can travel without to have money.
Hauwezi safiri bila pesa,
Or anointing can do it.
lakini upako inaweza fika.
Can you imagine?
Jiulize hii swali, Zakaria,
If Baba Zacharias, you are praying for the blind,
unaombea vipofu
and the blind can see.
na hawezi ona,
You pray for the lame, the lame is walking.
na unaombea kiwete, kiwete anatembea.
Are you sure your life will remain safe? Huh?
Unadhani maisha yako yanabaki vile?
Huh?
Hapana.
Huh, brother? Are you sure?
Una hakika
People were looking for you.
wale watu ambao walikuwa wanakuangalia, kwa sababu uko na upako wa Yesu,
Because you have anointing of God, can track people to you.
itafanya watu wakukaribie.
It's said,
Ni ile tu ya kawaida.
it's said, you are spending your time just to cry for your situation.
Yes. Yes. Wewe yani inafaa ujitume zaidi na ile hali yako.
In the case to looking the anointing for get a solution.
In case kama wao wanatafuta usuluhisho, wewe uko na jibu.
And today, we will pray.
Na leo tutaomba.
Can you stand up, please?
Tusimame, tusimame, tusimame.
Today, today, I said today, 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 we pray.
Wacha leo, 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 leo tutaomba, tutaomba, tutaomba.
We pray. Oh, don't be quiet.
Usinyamaze, usinyamaze.
Don't be quiet. Don't be quiet. No, don't be quiet.
Praise and worship.
Don't be quiet. Can you pray, Lord?
Usinyamaze.
I praise you.
Yes.
I praise you.
Yes, mtukuze Bwana.
Can you pray? Can you pray? Can you pray? Can you pray?
Tuombe, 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 tuombe.
No, no singing, no singing.
Oh, amesema hakuna kuimba.
No, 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 no. No singing.
Oh, wamesema tusi.
We pray.
Yes.
Pray, pray, pray now, pray now, pray now, pray now, pray now.
Okay. Tuombe, tuombe.
Come on, brother, come on.
Tuombe, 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 tuombe.
Hey, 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 pray, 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 pray.
Jesus, Jesus, Jesus.
Hey, ba, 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 ba.
Jesus Christ, Son of God, Lord, we worship you, King of glory, Lord Jesus.
Praise him, praise him, praise him. Praise him, praise him, praise him.
We honor you, mighty Lord Jesus Christ, Lord.
Praise him, praise him.
Oh, we worship you, King of glory, Lord Jesus, Lord.
Hey, ba,
We honor you, King of glory, Lord Jesus.
ba, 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 ba.
Thank you for the Lord Jesus.
Praise him, praise him, praise him now.
Thank you, Jesus Christ, Lord.
Hey, ba, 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 ba,
We honor you, King of glory, Lord Jesus.
Oh yes, oh yes.
Oh, thank you, mighty King of Lord Jesus.
Praise him, praise him.
We bless you, Lord Jesus. We honor you, King of glory, Lord Jesus, because you are mighty, Lord. Thank you, Redeemer Jesus Christ, Lord.
Lift up your voice.
We honor you, King of glory, Lord Jesus.
Lift up your voice.
Thank you for this wonderful day that you prepared, Lord Jesus Christ, Lord.
Lift up your voice, lift up your voice.
May you do mighty things, Lord, in this church, Lord Jesus, Lord. Jesus, King of glory, Lord Jesus, we honor you, Lord.
Lift up your voice, please.
Oh, Jesus, Lord. Have your way, Lord Jesus, Lord, in your church, Lord. Because you're the mighty King and the mighty Lord Jesus. You can do mighty things, Lord, in your church, Lord Jesus. Deliver our situations, Lord.
Praise him, praise him, praise him.
Revive us in this church, Lord Jesus. Maana wewe ni Mungu mwema, Lord Yesu Kristo.
Praise him, praise him, praise him.
Oh, Jesus, Lord. Asante Mungu mwema, Jesus, Lord. Oh, mighty Jesus, Lord. Thank you, King of God, Lord Jesus, Lord.
If you need anointing, come in front.
Kama unahitaji upako, njoo hapa mbele.
If you need anointing, come in front.
Kama unahitaji upako, njoo hapa mbele.
Be free. Come in here.
Kama unahitaji upako, njoo hapa mbele.
I said, if you need anointing
Kama unahitaji upako, if you need anointing, njoo hapa mbele.
to change your situation,
To change your situations.
come here, come here. I want to pray for you. Come here.
Kama unahitaji uwepo wa Mungu, njoo hapa mbele. Kama unahitaji uwepo wa Mungu.
Oh, do it quickly.
Kama unahitaji uwepo na upako wa Mungu uweze kusafiri mataifa, hapa mbele.
I want to pray for you. Hey, people don't want anointing.
Jesus. Watu hawataki upako.
People don't want anointing.
Watu hawataki upako waweze kuenda mataifa.
I said, if you need anointing of God to change your life, come in front.
Kama unahitaji upako ama uwepo wa Mungu kubadilisha hali yako, njoo hapa mbele.
I want to pray for you.
Njoo hapa mbele. Hallelujah. Rakasantara. Jesus, King of glory, Lord Jesus. Kama unahitaji upako kubadilisha hali yako, njoo hapa mbele.